Exclusive ya Bona TV tuko na Rammy Galis, mimi naitwa Saleh Classic. Bro, mambo vipi?
Poa sana, mambo.
Fresh kabisa. Huba inasemaje?
Huba haina mpinzani.
Huba haina Na usio.
Tunaendelea na kazi, yeah.
Kwanza pole na msiba wa kipindi cha nyuma kile wa ndugu yako uliokupata ule.
Yeah.
Okay. Rammy ni mastaa wakubwa. Yaani ukizungumzia kwenye upande wa Bongo Movie, kibongo bongo, Rammy Galis upo.
Yeah.
Umeona? Lakini pia kwa sasa kuna kikundi cha wasanii ambacho kimechukuliwa pamoja wakiwa wanafanya kazi kwa pamoja. Lakini kuna maswali mengi ya watu wanajiuliza, kwa nini hata pia na Rammy naye hayupo? Labda ni kwa nini au ni sababu gani ambazo naye hatukukuona kule kwenye ile SwahiliFlix, labda tuiongelee hivyo.
Unajua kila kitu huwa kinaenda na protocol, na kikubwa ni kwamba ni kampuni ambayo kwa kweli sasa hivi imejitoa sana, na sisi tunatakiwa tuwape support kubwa, lakini nafikiri tu kuna vigezo na masharti ambavyo kila mmoja au kila msanii huwa anavyokuwa navyo, anapenda mtu atimize, au labda kuna makubaliano huwa mtu anataka watu afikie, ndivyo mtu anavyofanya kazi. Nafikiri tu bado hatujakaa pamoja vizuri tukaweza kufanya kazi.
Kuna kauli ambayo aliongea Steve Nyerere kuhusiana na wewe kwa kama kwamba uli diss SwahiliFlix. Nadhani uliiona ile.
Hapana, mimi sikumbuki kama nimetumia kauli yoyote kuidis SwahiliFlix wala mabalozi wa SwahiliFlix. Nilizungumza tu kwa kana kwamba mtu anapaswa afikie kitu ambacho kinaitwa mustakbali au malipo au kuwepo na angalau kitu ambacho anaweza akasema kupitia kampuni fulani nimefanya nao kazi, nimepata mrejesho huu. Sio kufanya kazi au kujitoa katika kitu ambacho mwisho wa siku maslahi yake yanaweza kawa hajakufikia vizuri au isikufikie kabisa. Kwa hiyo mimi nimeweka tu wazi kwamba kampuni yoyote, sio tu SwahiliFlix, kwamba kama inataka kufanya kazi na msanii, anatakiwa msanii mwenyewe amface, afanye naye kazi, afunge naye mikataba kama vile makampuni mengine. Mbona mimi ni balozi wa City Mall, lakini City Mall iliweka wazi, tukazungumza na tukaweka press. Kwa nini isiwe na kampuni zingine kama wanataka kufanya kazi na sisi? Tusiwe tu mabalozi hewa, tuwe mabalozi ambao tunajua mwisho wa siku maslahi yanatufikiaje.
Unadhani ni sahihi kwa kama vile labda kuchukuliwa kwenda kukaa sehemu hatujui sababu ya sehemu ile, kama walivyoenda Zanzibar tulikuwa hatujui ni nini zaidi sana, tulikuwa tunaona tu ni kula bata ni kufanyeje. Labda kwa upande wako wewe ile umeichukuliaje?
Mi sijui kama kweli walienda kula bata, labda inaweza kuwa ni sehemu ya kupata refreshment baada ya kazi. Inawezekana wameenda kufanya kazi, lakini kiukweli hiyo ni strategy au schedule ambayo walipangiwa, nafikiri ndio wameenda kufanya. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana kwa sababu mimi mwenyewe sikuwepo.
Mrejesho wa Steve Nyerere alichokujibu vile, wewe uliupokeaje?
Yeye amejibu tu vizuri kama alivyoelewa yeye, lakini mimi siwezi nikabishana na mtu ambaye labda alitangulia afu nionekane mimi sina heshima. Hapana, mimi siko hivyo, ila tu penye ukweli na penye uwazi lazima niweke, kwa sababu sisi ni wasanii na kazi yetu sisi licha ya uigizaji ni haya makampuni kutuweka sisi juu. Sio tu tunakaa juu tunakuwa watu ambao tuna umaarufu mkubwa alafu wenye umaskini ndani yake.
Ikitokea na wewe labda wakakufuata ujumuike kwa moja kati ya mabalozi wa SwahiliFlix, labda vigezo vyako au masharti yako ni yapi na yapi ili uweze kuungana nao?
Of course kila mwigizaji, kila msanii ana nidhamu yake ambayo anapaswa afatilie au mtu akimhitaji basi afate. Kwa hiyo nafikiri vitu vidogo tu vinatakiwa vizingatiwe, kikubwa ni maslahi.
Maslahi. Kitu cha mwisho ambacho nataka kuongea kwa mashabiki zako na Watanzania.
Nawapenda sana, nyinyi ndio mlionifanya leo nimefika hapa. Mwigizaji wenu nasimama mbele yenu nazungumza hivi, maana yangu ni kwamba nilipotoka ni mbali na bado napoelekea pia ni mbali. Nahitaji support yenu, nahitaji pia uwepo wenu katika kazi zangu. Msiache kuangalia tamthilia ya Huba, msiache pia kuangalia tamthilia ya Uhuru siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Yes.
Thanks kwa time yako.